Yakwa nditũra
Itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa.
Kwa Jesu.
Nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ.
Yakwa niwe gĩkeno
gĩakwa, niwe gĩkeno gĩakwa, niwe gĩkeno gĩakwa ngoro-inĩ yakwa.
Kwa Jesu
niwe gĩkeno gĩakwa, niwe gĩkeno gĩakwa, niwe gĩkeno gĩakwa ngoro-inĩ.
Ndũgĩũke Mwathani,
Ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda ndwaranage
nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda hinya wa Roho,
Nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho, ngoro yakwa ĩkene.
Ndũgĩũke Mwathani,
Ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda twaranĩrie
nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda
mũnene thakame-inĩ ya Jesũ,
Gwĩ kũiguo, kũiguo, kũiguo kũnene
thakame-inĩ ya Jesũ Kristo,
Gwĩ kũiguo,
kũiguo, kũiguo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ.
Kwĩna hinya,
Hinya, hinya mũnene thakame-inĩ
ya Jesu Kristo,
kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya
Jesu. Gwĩ kuoherwo,
kuoherwo, kuoherwo kũnene thakame-inĩ
ya Jesu Kristo,
gwĩ kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ ĩtheragia mehia.
Na hinya wa
Saitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhote nĩ Jesũ. Arogocwo Mwathani.
Twatoria nĩ
Tũkaina haleluya, twatoria nĩ tũkaina haleluya, twatoria nĩ tũkaina haleluya, arogocwo Mwathani.
Rĩtwa rĩa Jehova Wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
Nĩ wega Mwathani Yesu Kristo.
Nĩakũrire na mũnene, akĩũrwo na agĩitwo thakame, akĩũrwo na agĩitwo thakame. Ngĩmũhũra, ngĩmũhũra na thakame, ngĩmũhithe, ngĩmũhithe manene, arĩa thutha akĩhota gũkinyĩra, arĩa thutha akĩhota gũkinyĩra. Mũthenya nĩoka Mwathani acokera.
Wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Siku ingine njema Bwana ametujalia kuangalia neno lake, kujifunza kutoka kwa neno lake. Neno lake ambalo daima huwa ni kijani kibichi. Hakuna wakati linanyauka, linakauka. Wakati wote huwa ni kijani kibichi, linapendeza, linakuwa na uwezo wa kutubadilisha, kutugeuza, kutuimarisha na hata kutuelimisha, sababu ni neno la uzima katika huu uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunaendelea na siku ya leo tunaona kitu tunaita MtindoMaisha, yaani maisha yale yalikuwa ya kanisa wakati huo. Alafu Mungu atusaidie tunaposoma hayo na sisi tuone, je, kanisa hili ambalo tuko letu la hapa Sabasaba, la hapo pengine, je, watu wa MtindoMaisha huko namna gani? Kwa sababu Yesu Kristo aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu. Na mashahidi, hata kabla ya kuambia hivyo, alikuwa amemwambia Nikodemo ya kwamba sisi tunashuhudia yale ambayo tunajua na tunasema yale ambayo tumeona. Si hadithi, hapana, ni yale ambayo tumeshuhudia. Na sisi wakati wa ushuhuda, hata katika ibada, hata kama si ibada, tukutane na mtu nimtolee ushuhuda, ni yale mi najua, yale ambayo nimesikia, yale ambayo yako katika maisha yangu, yamebadilisha maisha yangu, yamekuwa na mwelekeo fulani, yameleta mwelekeo fulani katika maisha yangu. Kwa hiyo leo tunaangalia MtindoMaisha, maisha ya mtu ambaye ni Mkristo, maisha ya kanisa ambalo tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni mashahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu. Basi maisha yetu yanakuwa namna gani? Sasa hayo ndiyo ambayo tunaangalia siku ya leo, na tunasoma Matendo ya Mitume, tutaanzia mlango wa 4 mstari wa 23 na tutasoma mpaka mlango wa 5 wote, mstari wa kwanza mpaka 42. Kwa hivyo maandiko ya kusoma ni mengi, lakini hatutasoma yote. Tutasoma tu yale ya kutuongoza, mengine tukiwa katika wakati wetu. Mimi tayari nimesoma yale nafundisha, nimesoma. Sasa na wewe ujipe nafasi kwenda katika Biblia yako na kusoma uelewe vizuri, na Mungu akusaidie na la mabadiliko katika maisha yako. Sasa tunaangalia mambo ambayo ni mambo 7 ambayo tunaangalia, ambayo yalikuwa katika maisha ya hawa watu. MtindoMaisha ulikuwa namna gani? Ndio tuone, je, yetu yako hivyo? Na kama hayako hivyo, kwa nini? Na tunawezaje kuyafanya yawe kama vile tumesoma na tumeshuhudia katika maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutasoma Matendo 4:23 mpaka 31. Lakini hapo tusome tu 23 na 4 na 5, mistari vile si usoma mistari mitatu ya kutuelekeza.
Tusome.
Tusome.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote waliyoambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia Na makabila wametafakari ubatili.
Amen. Ati sasa tulisoma vile mali walikuwa na matatizo ambayo walikuwa nayo, na walikuwa vile ningesema mchungaji mmoja alikuwa mchungaji wangu muda mrefu, alisema tatizo yalikuwa nayo ati ni matatizo mazuri, kwa sababu ni matatizo ambayo yanaambatana na neno la Mungu. Tatizo lao lilikuwa wanahubiri Kristo na ufufuo wake kutoka kwa wafu, na wakaambiwa hilo jina tuliwakataza, lakini hao hawakujali, wakaendelea. Na wakasema walipoambiwa sasa mwende na msirudie, wakaonywa vikali, wakasema sasa nyinyi tunawacha na hili neno, nyinyi muamue kama ni heri kumsikiliza Bwana Mungu ama kuwasikiliza nyinyi, muamue wenyewe. Na wakatoka wakasema sisi kuhubiri na kunena tunashuhudia yale sisi tumesikia na yale tumeona. Si wamesikia kutoka kwa Yesu? Walikuwa hao mitume walikuwa wanafunzi wake miaka nasikia labda tatu, tatu na nusu hivi. Kwa hivyo wamesikia mambo mengi na pia wameona mambo mengi, na hayo ndiyo anashuhudia. Na ushuhuda wao mkubwa ulikuwa ya kwamba Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo amefufuka. Sasa wakaambiwa hilo jina hatutaki kusikia, ufufuo huo hatutaki kusikia. Lakini wakaondoka, hawakusema ndio tumekubali, wakasema nyinyi muamue, na wakaondoka. Sasa tumeambiwa wamerudi kwa kanisa, kwenye kusanyiko na kuambia. Na kunao kanisa si kulia, wanalia, hawahuzuniki, wanasema tumeona hata katika Biblia baba yetu Daudi alikuwa ameona mataifa yamekasirika, mataifa yametoa fujo. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu Mwokozi, huyu Masihi wako, e Mungu. Ikakuwa hivyo. Sasa tunaambiwa si kulia, hapana. Walisema tu asanti kwa Mungu na wakashukuru na wakasema, Mungu tu sisi kile tunaomba utupe tu sauti kubwa na UJasiri tuweze kunena hili neno na kuendelea kunena hili neno, na tuwe na UJasiri, tusiogope. Huo Kikuyu mnasema kuhoa hoa, tusihoahoe, tusipunguze, tuendelee na UJasiri. Sasa somo ni hili: shahidi wa kweli hana majuto, bali anaomba UJasiri UlioImarishwa. Ya kwamba kama mimi ni shahidi wa kweli wa Yesu Kristo, nikutane na changamoto, nikutane na vitisho, nikutane na maonyo, hiyo hainibabaishi. Hapana, mimi nitaomba Mungu, tafadhali Mungu, umeona vile wametutisha, Nipe tu UJasiri ya kwamba nafasi ikija ingine nitatoa ushuhuda wangu na nitakushuhudia wewe. Sikuogopa ati kwa sababu serikali imesema kuanzia sasa inaweza ikatoa kuna wakati walitoa amri wakati wa COVID, makanisa yafanye nini? Yafungwe. Na watu wengine wakasema sisi tutaenda kanisani, na wakaenda. Kasema tutaendelea. Na namkumbuka rais aliyekuwa wa Tanzania, alikuwa anaitwa Magufuli, Akasema sasa wakati huu wa janga, wakati tuna shida, ni wakati wa kufunga kanisa ama kwenda kanisa na kuomba litoke. Unaona yeye mtizamo ni tofauti na hao. Basi huo ndio mtizamo ambao uko hapa. Wanasema tupewe UJasiri kuhubiri zaidi na kukosa uoga, tuseme ushuhuda wetu, yale tuliyosikia, yale tulionena. Na ushuhuda si ngano, si hadithi. Ati kuna bwana mmoja anaitwa Gibson aliniambia. Hapana, huo si ushuhuda. Ushuhuda ni yale we mwenyewe unasimamia, unasema huu ni ukweli wangu, mi najua. Kama ukiongea mambo ya wokovu, si ati nilisikia fulani akisema vile aliokolewa. Hapana. Je, mimi nimeokolewa na nina ushuhuda, na huo ushuhuda ndio nashiriki na wale wanasikiliza.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo si MaJuto, tukipigwa viboko hatujuti, tunaomba UJasiri ati wakati mwingine tutaendelea. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa UMoja, na hiyo iko mlango huo wa 4 32 3 na 4 ni mpaka 7, lakini tunasoma tu 32 na 3 na 4. UMoja, tunaona kitu kinaitwa UMoja. Takusomea
Umesema
33, huo mlango huo wa 4, 33 4 na 5.
33.
32 na 3 na 4. Kwa ni 33 na 4 na 5, mistari mitatu.
Na tusome. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote ilicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba.
Mpaka hapo fike hapo, ya kwamba UMoja, kwa sababu tunaambiwa walikuwa ushirika moja, na tunaambiwa hakuna mtu alidai kitu chake. Unaona ni ushirika namna gani? Ya kwamba mimi nikiwa nacho, sisemi ni changu, ni chetu. Huo ndio UMoja ambao tunasoma ulikuwa hapo. Au huo ndio UMoja ambao tunaona ulikuwa kwenye kanisa. Huo ndio ushirika ambao ulikuwako, UMoja katika kanisa. Sijui siku ya leo tutasemaje, eh? Si unasikiaga wakati ni ndugu wa Dana ametuambia vile mama moja alisema huyu bwana anatutangazia ushirika ushirika, eh? Aache, yani anasikia amekerwa kusikia ati kuna ushirika, lakini maandiko yanasema hakukuwa mtu alikuwa na chake, kazi yao ilikuwa ushirika, walikuwa na UMoja na hakuna mtu alikuwa na shughuli zake. Shughuli zake zilikuwa shughuli za ushirika, ya kwamba katikati ya hao watu hakuna alikuwa hana, ati mtu aseme hana, kulikuwa hakuna kitu kama hicho, ati hakuna mtu anasema hana, lakini mambo yote walishiriki pamoja. Na tunaambiwa hata mtu angeuza shamba lake, alafu akiuza shamba ama nyumba, kwa sababu ameamini ni lazima uhudumu, ni lazima watoe ushuhuda wao, lazima kanisa liendelee. Mtu akiwa na uwanja kama huu anauza, hiyo pesa yote anakuja analeta kwa mitume. Na wote waliokuwa huko, hakuna mtu alikuwa na njaa, hakuna mtu alikuwa na shida, kwa sababu mali yote walishiriki pamoja. Tunaona UMoja wa ajabu. Sasa funzo ni hili kwetu, ni kuhubiri Yesu Kristo. Tunaambiwa waliendelea kuhubiri Yesu Kristo na ufufuo wake, ya kwamba katika Yesu Kristo kuna nini? Kuna ufufuo, watu watafufuka. Hivyo ndivyo ambavyo walihubiri, na hiyo ndio walikuwa wameambiwa wasirudi kutaja hilo jina na wasirudi kutaja ufufuo wa Yesu, lakini wakaendelea kwa sababu walikuwa na UMoja na walijua hakuna jambo lolote la faida ama manufaa zaidi ya kutoa ushuhuda wao. Basi funzo ni hili, hilo ndilo kanisa kielelezo. Kanisa linapaswa kuwa tukiwa pamoja, Ni kama vile tumeambiwa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo, viungo tofauti, lakini viungo vinapelekana. Ubongo si ndio unafikiri? Nasema leo acha niende nikaone wadani. Miguu yangu iseme hapana, sitaenda. Itawezekana? Miguu inakuta yenyewe imefunguka hata kama nimechoka. Naambia miguu umechoka, lakini lazima tufanye nini? Twende. Hilo ndilo kanisa kielelezo, kanisa mzuri. Ya kwamba hakuna mtu analala njaa. Siku ya leo ni watu wangapi wanalala njaa? Na hatuna shughuli. Tukija tuimbe, tushukuru. Kuna mtu ana mahitaji tunaombea, alafu sisi hao kila mtu njia yake. Lakini hutaki kujua nani anahitaji. Mtu akiwa anahitaji alikuwa anakuja anasema, mimi nina hili hitaji, na kanisa linashughulikia. Na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa. Na hayo, huo ndio mtindo wa maisha, Mtindo maisha mpya ambao walikuwa nao. Kwa hivyo hebu kanisa letu tujaribu, tuwe tukijaliana hivyo. Tusiruhusu mtu atoke hapa akiwa na tatizo ambalo tunaweza kutatua. Tunaungana na tunafanya. Amen.
Amen.
Jambo la tatu, tunaenda mlango wa 5 sasa. Tunaona kitu kinaitwa hukumu. Utatusomea mlango wa 5 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mlango wa 5
Matano tuanzie.
mstari wa kwanza, 2, 3, mistari mitatu.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ati simesikia kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amefanya hiyo, alikuwa aliuza kiwanja akaleta pesa zote. Na watu walikuwa wanafanya hivyo. Hata bwana mmoja tukisoma mlango wa 4 alikuwa anaitwa Yusufu, alifanya hivyo. Na hata akapata jina lingine huyo Yusufu. Simesikia jina yake ni Yusufu. Kama vile Gibson anaitwa Gibson. Ndivyo naye akaitwa mtu wa kufariji wengine. Akapata hiyo jina, akaongezwa jina mfarijiani, alikuwa anafariji watu. Yeye aliuza kiwanja akaleta pesa zote, akawaambia nilikuwa na shamba nimeuza, chukueni hii. Tunaambiwa naye huyu anaitwa Anania na mkewe wake Safira walikuwa nao pia na kiwanja, wakauza. Lakini wakaona hizi pesa, tunasema kuna usiku mbaya unakuja, si ndio? Tujiwekee. Lakini walikuwa hawana hiyo. Na si makosa hata kufanya hivyo. Lakini yeye akakuja amebeba. Si ameweka, ameacha zingine nyumbani. Akakuja amebeba akasema, tuliuza kiwanja, hii ndio mali yote ile tuliuza. Na yeye Petro, tunajua Roho Mtakatifu anafanya kazi. Roho Mtakatifu akazungumza na moyo wake akamwambia huyu mtu anakudanganya. Na ndio tunaona alipokuja na akatoa, hatuoni mazungumzo baada ya kutoa. Petro anamuuliza, sasa wewe Anania, mbona umeruhusu shetani aingie moyo wako umdanganye Roho Mtakatifu? Alafu akamfuatia na swali akamuuliza, sasa wewe, hili shamba lilikuwa lako, Na likiwa lako si ni lako? Ulipouza hizo pesa zilikuwa zako. Hatukukuambia ukauze. Wewe ndio ulikuwa umeamua kuuza. Kwa hivyo hata ungeuza na uweke pesa, Na uje kanisani hatungekuuliza. Hakukuwa na hiyo roho ati yeye. Petro amuulize ati Anania, nasikia uliuza shamba. Hapana. Hayo si ni mambo yako. Na ni hiari yako kile utatoa Mungu, utatolea. Kwa sababu hutolei mtu, hutolei kanisa, unatolea Mungu. Sasa mbona aliposikia hivyo, kabla kujibu, tunaambiwa akaanguka akakufa. Nao vijana walikuwa hapo wakamchukua wakaenda wakamzika. Na tunaambiwa baada ya masaa 3 mke wake naye anakuja kanisani. Si amekuwa shughuli shughuli. Sijui labda hizo pesa kiasi alienda kununua rinda mzuri ama kitu kama sijui haijaandikwa. Lakini walikuja kila mtu kanisani wakati wake. Safira akakuja. Petro akamuuliza Safira, shamba mliuza pesa hizi? Si zile nani ameleta, si ndio anasema ndio aliuza. Safira akisema hivyo ndivyo tuliuza. Akaambia Safira, hapo wale wamebeba mume wako kwenda kumzika, nyayo zao ziko hapo, na hata wewe utafuata. Na mara moja Safira na yeye tunaambiwa akaanguka akakufa. Sasa wamekufa nini? Wamekufa nini? Tukiulizwa, ilikuwa haja hao kufa? Uongo. Mbona mseme uongo? Wakati mwingine tunasema uongo kwa sababu tunasema nikisema ukweli nitaumia. Lakini ninaposema ukweli nasimama na Mungu. Wangemwambia Petro, tuliuza shamba 10,000 tukachukua 2,000 tukajiwekea kwa sababu ya hivi na hivi vile, tumeleta 8,000. Kungekuwa na kesi? Hakungekuwa na kesi. Kesi ni hiyo kusema pesa uongo ni hivi, na anajua sio hivi. Sasa Safira akakufa, wamekufa bure kwa sababu wameona watu wengine wakifanya na wanataka kujifanya kama ni wahesabiwe na hao watu. Funzo ni hili, liko katika Ibrania 12:29. Inasema hivi: maana Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Ati maana Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Nimesikia watu wakisema madhabahu haya ni moto. Hapana. Hapo tunasikia wakiongea mambo ya madhabahu. Ukweli wa Mungu. Kwa sababu walisikia, waliona wengine wakifanya, wakasikia ushuhuda. Nao pia wakataka wawe na ushuhuda ati pia hao wameuza shamba na wametoa, lakini hao wamejiwekea. Basi hebu tujue hivyo katika yale tunafanya yote. Na mimi nakumbuka mchungaji mmoja alikuwa mwalimu akitufundisha, akasema usicheze karata na Mungu, Usibahatishe na Mungu, kwa sababu Daudi si aliua mtu? Kuna kitu alifanywa? Hapana, si ni mtoto wake alikufa. Na ni mtoto, si hata watoto wengine wanakufa hata bila mtu kutenda dhambi. Lakini Sauli na yeye alipotenda dhambi mara moja mbili, hakujua ni mara ngapi, akaangaliwa moyo wake, akaona huu moyo haufai, hukumu ikakuja. Kwa hivyo tusicheze karata na mambo ya Mungu. Tunaweza kufikiri nikiwadanganya hivi ikifika wiki ijayo nitakuwa nimepata hiyo pesa, si ndio watu wanasema, na nitarudisha. Ikifika wakati huo naenda kwa mtu namwambia, hey, wadana, hebu nitafutie 5,000, kesho kutwa nitakuletea. Kutoka hapo wadana tuonani, najificha. Sijui vile Mungu katika mahesabu yake ameniandikia mpaka wapi. Sijui akiangalia moyo wangu anaona nini. Huyu akaonwa moyo wake, huyu Umepotoka kabisa. Ati anataka kudanganya Mungu. Kwa hivyo tujue Bwana Mungu ni moto ulao. Anaweza akatoa hukumu na anatoa hukumu na hukumu yake inakuwa sawa. Nakumbuka siku moja nikaangalia, si ukienda kwa gari unaona malori yameandikwa maneno. Imeandikwa ya kwamba hukumu ya Mungu hakuna kutoa nini? Inaitwa kwa Kiingereza kutoa appeal. Hakuwa na, nimesahau jina la appeal kwa nini? Huwezi ukaenda kwa ati useme hiyo kesi haikutolewa vizuri. Urudishe kesi. Hapana. Mungu akitoa hukumu ametoa. Huyo amemtoa. Tujue hivyo. Katika yale tunafanya, tujue tunaweza tukafanya hivi tukifikiri ikifika kesho hii mambo nitatengeneza. Hapana. Hawa wakahukumiwa mara moja. La nne, nguvu ni mstari wa 12 mpaka 16. Hebu tusomee tu mstari wa 12, 13, mistari miwili. 5 mstari wa 12 na 12 na 13.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Hapo ni sawa. Ya kwamba kukakuwa ishara, miujiza ikafanyika. Ni kanisa lina miujiza. Yaani miujiza. Wakitoka nje kuhubiri, wakienda nyumba kwa nyumba kuhubiri, wakienda hekaluni mahali walikuwa wanaenda wanakutana. Sababu tunaambiwa kwenye ukumbi wa Suleimani. Ukumbi wa Suleimani ni katika hekalu, kulikuwa kumejengwa kama vibanda vibanda hivi. Sasa katika hicho kibanda kimoja ndio wanaita ukumbi. Sasa walikuwa wanaenda hapo na kulikuwa mahali wao walikuwa wanakutana. Na tukaambiwa watu wakakuwa wanawajiunga nao kwa wingi. Watu wanasikia injili, wanafuata injili na miujiza inawafuata. Sasa tunaambiwa miujiza mingi ikafanyika. Watu wengi wakahudumiwa. Tunaambiwa hata wakakuwa wanajilaza kwenye barabara ambayo si umesikia wanakutana katika ukumbi wa Suleimani. Sasa si wanajua mahali nani Petro anapitia. Sasa kama vile nikija hapa si nitapitia hapa. Tuseme ni mimi Petro. Si wanajua nikija hapa mahali mimi hupitia. Ati kwa barabara wanaweka watu wamelala. Angaa kivuli cha Petro kiwaangukie. Mtu anajua nikiguzwa tu na kivuli cha Petro, mimi nimefanya nini? Nimepona. Hiyo ni nguvu ya ajabu ilikuwa kwa kanisa. Siku ya leo hilo kanisa liko na hiyo nguvu. Washiko, tuna nguvu hiyo katika kanisa la leo. Hutaki kusema lakini umekataa, umesema hakuna. Kwa nini? Tumekataa kukubali mtindo mpya wa kufanya mambo. Siku ya leo ujumbe muhimu sana kwenye makanisa mengi hasa ya Kipentekoste ni nini? Pesa. Mmeendi kwenda mkutano wa Kipentekoste pesa zikakosa kutajwa. Saa yote, Unaambiwa haya madhabahu yatakusimamia. Toa. Hapo tunaona mahali madhabahu yanatajwa. Hapana, ni watu tu kutoka kwa miguu wanaenda wanahubiri. Wanaenda kwenye huo ukumbi wa Suleimani, wanasimama hapo wanahubiria watu Yesu na ufufuo wake. Ya kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu na yuko hai saa hii. Hiyo ndio ulikuwa ujumbe wao. Lakini siku ya leo ujumbe muhimu sana wa makanisa ya Pentekoste ni pesa. Wadani tuliona hata kwenye Kuzika mtu lazima mhubiri alipwe. Pesa yangu iko wapi? Mchango wangu uko wapi? Lakini hapa uliona wakiwa na haja na mazishi, si walibeba tu Safira na akaenda akazikwa, na hakuna pesa zinaitishwa. Kwa hivyo tuache pesa washiko, tukufikiri mambo ya pesa, tuanze kufikiri sana ushuhuda wetu, kusimamia huo ushuhuda tu ya kwamba Yesu Kristo alikufa, alifufuka, yuko hai, ameketi kiti chake cha enzi, na yeye tu ndiye Mwokozi peke yake. Huo ndio ujumbe ambao tunapaswa kuzingatia. Tukizingatia, miujiza itafuata, maajabu yatatendeka, hata tufike mahali kama hapo unasikia ati Petro akitembea watu wanalala kwa barabara tu, angaa kivuli kiwaangukie. Somo ni hili, funzo ni hili. Yesu Kristo ni Waibrania, pia iko katika maandiko. Ni Waibrania 13:8 inasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Yale alikuwa anafanya ni hata leo anafanya. Kama sisi tutajitoa kwake, tutamwamini. Tukisikia mambo ya kwenda ushirika, tutapenda kwenda ushirika, kwa sababu kuna wengine hawaendi, hata hawataki kusikia. Hata hivi karibu ninafikiri wataomba ushirika usio ukitangazwa, wale wanataka kwenda waende, hao wameamua hawataenda. Lakini hapa tunaona umoja ambao walikuwa nao na ushirika. Jambo la tano, dhuluma. Dhuluma ni 17 mpaka 26. Matendo 5:17. Hebu sasa utatusomea tu 17 na 8 na 9.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa
Madhehebu.
madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, "Endeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu."
Asante. Tufike hapo. Ati sasa si umesikia hao wanaenda na kuna ile mahali wanaenda. Ukumbi wa Suleiman, kuna mahali wanakutana na mambo wanahubiri na mambo yanatendeka. Hata njiani, hata Yerusalemu kukakuwa kuna mshangao mkubwa ya kwamba hawa wanaendelea, wanafanya miujiza, wanaombea watu, watu wamepagawa pepo wanakuwa huru. Sio ni kazi ya Yesu inaendelea? Na huo ndio ushuhuda wao. Tunaambiwa ya kwamba makuhani wakuu itwa Masadukayo wakaona wivu. Si tulisikia, tumesoma kuna watu walikuwa wanaitwa Mafarisayo wakati wa Yesu na Masadukayo na wanasheria. Hao wote sasa wanaona wivu kwa sababu hawa wanaongea Yesu ambaye alisulubishwa, ambaye alikufa, ya kwamba yuko hai, na watu wanawaamini, na kwa kweli miujiza inatokea. Sasa wakawashika, wakawapeleka gerezani, wakawafungia ili siku ifuatayo wakutane na baraza. Lakini tunaambiwa kwamba wakiwa gerezani usiku, malaika akaingia. Sinajua malaika yeye anaingia, hahitaji mlango. Akitumwa hata hapa kwa yeye bati atapita aingie hapa akae hapo. Akiambiwa enda 77 PWM ukae hapo, tutamuona hapa. Pale ameingilia tutaona. Akakuja gerezani akamwambia, hey, twendeni. Na muende wapi? Hekaluni muhubiri mambo ya uzima huu.
Uzima huu ndani ya nani? Ya Yesu. Endeni mkahubiri. Akawafungulia. Na tunaambiwa gereza wakatoka vile walitoka, nafikiri aliwabeba tu na njia yake. Malaika zinapita kwa ukuta. Akamwambia twende, wakamfuata, wakajikuta hata wao wamepita kwenye ukuta. Na wakaenda wakaendelea kuhubiri. Sasa baraza likakutana. Baraza kukutana, wakasema wale watu waende wachukuliwe gerezani. Kwenda gerezani, ule amiri alikuwa amesimamia majeshi ya hekalu ama askari akaenda kuwachukua. Kufika huko akakuta hawako, akarudi bila hao. Namna gani, wako wapi? Akasema sisi hatujui. Tumeenda tukakuta gereza imefungwa vizuri. Na askari wako hapo mlangoni wameshika zamu. Lakini kuingia huko ndani milango yote imefungwa, lakini hawako ndani. Si hata hao wakashangaa, namna gani watu wameenda wamepotea namna gani? Sasa tufanye nini na tumeita baraza? Mtu mmoja akakuja akamwambia, wale watu mnatafuta wako wapi? Wako hekaluni wanahubiri. Na hao wasione ni kitu kwa sababu ya wivu. Nimwambia vile niliona lori moja imeandikwa na ingine nikaona imeandikwa afadhali mchawi badala ya hasidi. Unajua hasidi ni nani? Mtu wa wivu. Ati afadhali mchawi badala ya hasidi. Kwa sababu watu wakikosa wivu, wachawi watakuwa na kazi. Si ni wivu wetu unafanya kuwe na wachawi? Naona wadana amenini, nasema hiyo ng'ombe yake, hiyo vitu vyake, huyo wadana anaringa sasa ana pesa, namuonea wivu. Sasa hawa ni wivu. Hawaoni vile wamesikia imetokea ati ya kwamba watu wametoka gereza na milango bado imefunguliwa na askari hawajui kule vile wametoka. Haoni ni jambo la kushangaza. Wakaenda, lakini sasa walipoenda kuwachukua, tunaambiwa waliochukua kwa upole, kwa sababu walijua wakiwachukua kwa nguvu watapigwa mawe na hawa watu, kwa sababu wako na watu wanawasikiliza, kwa sababu walikuwa watu wengi wengi wanawasikiliza. Sasa wakawachukua wakapeleka kwenye baraza. Tunasoma nini hapo? Tunasoma somo liko katika Mathayo 5:11. Inasema hivi, nitasoma. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Ati heri, Heri nyinyi, afadhali nyinyi, Kama watu wote tu wangetaka kuwa kama nyinyi, nyinyi ni kielelezo kizuri sana ya kwamba watu wanawashutumu. Kushutumu ni kufanya nini? Ni kulaumu, Nyinyi watu ni wakora, nyinyi mnasema uongo, Wanawaudhi kwa sababu sasa wewe ukikuwa ukitoa ushuhuda wako uje ushikwe, si unaudhika? Uongei mambo ya serikali lakini unashikwa. Uongei mambo ya huyo mtu, wewe unaongea mambo yako na Yesu Kristo, ufufuo wake. Na kuwanenea kila neno baya, kuwalaumu nyinyi watu wabaya kwa uongo kwa ajili yangu. Hilo ndilo somo ya kwamba tukiwa na ushuhuda mzuri, watu watatuonea wivu, watu watajaribu vile wanaweza kutuharibia maisha na kufanya maisha yetu magumu. Watasema uongo, Hata wengine ni kushtumu, Mtu atakuja na kutusi tu, Hata kuwekelee na kusema vile wewe unafanana, vile wewe haufanani, lakini heri wewe. Ya sita ni 27 hiyo 5 mpaka 33. Hebu soma 27 na 8 na 9 tafadhali. 27, 28, 29, mistari mitatu.
Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndio, fike hapo. Sasa wameshikwa Lakini tumeambiwa askari alikajua hapa kuna hatari. Kwa hivyo akawaongelesha tu vizuri, mabwana tafadhali, mnangojea huko na makuhani wakuu na nataka kuongea na nyinyi. Sikuwashika vile polisi wanashika watu huku, wanashika kwa upole kwa sababu alijua watapigwa mawe. Si wakafika sasa mahakamani. Baraza liko sasa tayari kusikiliza kesi. Kwani mlikuwa nauliza mbona nyinyi tuliwakanya na nguvu ya kwamba msihubiri hili neno. Si tuliwakanya, mbona mnakosa kutii? Hiyo ndio shtaka la kwanza. Tuliwakataza kuhubiri na mnafanya nini? Mnahubiri. Shtaka la pili, mbona mnataka tulaumiwe kwa kifo cha huyu mtu? Damu yake ati ni sisi tulimwaga. Sasa si damu ndio walimwaga? Si ndio walilipa mpaka mashahidi wa uongo wakatoa ushahidi wa uongo kuhusu Yesu, wakiambiwa ni vibaya. Si mnasema ati ni swara, anaitwa swara huyu mnyama anakimbia porini eh? Ati yeye achukii mtu yule anamuona, anachukia yule anafanya nini? Eh?
Namuongelesha.
Ule mtu anasema huyo, si ndio? Ndio wale wengine wale watu wanakuja, huyo ndio, lakini ukimuona tu umuone na uachane naye, yeye hana ubaya na wewe. Sasa hawa wako hivyo, wameambia watu wasihubiri, na hawa watu hawakusema hatutahubiri, walisema nyinyi muamue, kama tusikize nyinyi, tusikize Bwana Mungu ama nyinyi muamue. Sasa wanaambiwa hata umu tulaumiwa ati sisi tulimwaga damu, na kwa kweli si walimwaga damu, na ndio sababu safari ya kwanza wakaambiwa mtubu, Mwokozi ni mmoja tu, yuko Yesu Kristo, hakuna mwokozi mwingine. Damu iliyomwagika ni hiyo, hakuna damu ingine itamwagika kwa sababu ya dhambi. Wale fahali walikuwa wanachinjwa, wale kondoo walikuwa wanachinjwa, mbuzi wanachinjwa. Sasa hakuna kuchinja tena, damu imemwagika kwa sababu ya dhambi. Sasa msihubiri hiyo. Wakasema sasa nyinyi watu namna gani? Tuwasikilize nyinyi ama tumsikilize Mungu? Mtuambie. Sasa wakashindwa, wakaamua hawa watu vile wamekaza hivyo, tutafanya nini? Tutawaua. Wakaamua tutawaua, wakafanya hawa afadhali tuwaue ndio waache kutuudhi. Somo ni gani hapo? Ni Wafilipi 2:11. Ndilo somo tunapata. Kwa hiyo tumeona inasema hivi: na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Bwana Mungu Baba. Ati siku inakuja ya kwamba tunaambiwa viumbe vyote vya huku duniani hata vya chini ya dunia vitatoka na vyote vitakiri. Na mhubiri mmoja akasema, sijamsahau rafiki yangu anaitwa Reverend David Kanyia, akasema hivi, siku hiyo hata shetani ataongea ukweli. Tunaambiwa yeye ni baba wa uongo, kwa sababu hata yeye atapiga magoti, na akipiga magoti atasema Yesu ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, yaani kumaliza mambo yote ya kwamba Yesu ni pekee, ni yeye, hakuna mwingine. Na hivyo ndivyo alikuwa ushuhuda wao, ni huyo Yesu, hakuna ingine. Tunasema huyo Yesu, Mumwamini, hakuna mwingine. Ameketi mahali pa juu, hakuna mwingine. Sasa ni yeye, wokovu ni kwake. Na wakaambiwa huyu ni yeye ana wokovu wa Israeli. Israeli wataokoka tu kwa kumwamini yeye. Wakaona hao wamekataa, wamejikaza hivyo, tuwaue. Tusome vile ilitokea, kama waliuawa ama hawakuuawa. 7, Matendo 5:34 mpaka 42. Tunaona uhuru. Wameenda mahakama na wamepata uhuru. Ilitokea aje? Hebu tusomee 34 na 5 na 6. Mistari mitatu tu. Inaenda mpaka 42.
Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theude akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye alikuwa na wote
Alikufa. Yeah.
waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu.
Asante. Sasa si umesikia wamesema sisi hatubanduki, eh? Si tuko hapo, Injili ya Yesu Kristo si ni mashuhuda, sisi ni mashahidi, ushuhuda tunao, tulisikia yake, tuliona yake, na tunajua mpaka sasa ni yeye. Tunaambiwa bwana moja, tunaambiwa alikuwa ameheshimiwa, eh? Alikuwa ni mwalimu wa Torati, alikuwa ni mtaalamu wa Torati. Simeona wakati kesi zinafanywa hasa za uchaguzi, vile mawakili wanajitokeza, unasikia huyu ni wakili fulani, ni mtaalamu wa katiba. Sasa huyu na yeye alikuwa mtaalamu wa Torati, akasimama akasema, hebu hawa watu watolewe nje kidogo, niwazungumzie neno. Si wakatoka, akasimama akawaambia, baba zangu, wenzangu, hebu msikilize hawa watu, mjihadhari sana nao. Kwa nini? Kwa sababu si kitambo sana kulikuwa mtu mmoja aliitwa Theuda, akapata watu 400, akaanza furugu, akaanza vita, lakini akauawa, wafuasi wake wote wakatawanyika na ikakaisha hiyo story ikaisha. Na sisitoshe, mwingine anaitwa Yuda, naye pia akakuwa na kikundi chake, akasema sasa ni mimi nataka tutafanya. Na yeye pia akaenda hivyo. Akamwambia mjihadhari, kwa sababu hawa watu huenda mnapigana na Mungu. Eh? Na kama mnapigana na Mungu hamtafanya nini? Hamtafaulu. Eh? Huyo ni mtu anaheshimu na ni mtu msomi, ameelewa sheria na Torati yote. Eh? Na najua hawa watu hawajafanya chochote kinakosana na Torati. Kwa sababu kama angekuwa na makosa si angewaambia Torati, Musa akasema hivi, sheria fulani hakuna. Yote katika Torati, katika Zaburi, yote imenakiliwa ya kwamba atakuja huyu Yesu Kristo akiwa Kristo. Atazaliwa ambaye atakuwa Kristo, atakuwa Mwokozi. Wakawaambia wakaitwa wakaambiwa, sasa nyinyi tunawaonya, hilo ni jina msifanye nini? Msilitaje tena. Na wakasema sisi tumewaambia hili jina ni lazima.
Tunaambiwa wakaamrisha, wakawapiga viboko, walipigwa. Vita sijui ilikuwa kiasi gani, lakini walipigwa. Lakini inaonekana hawakupigwa ile ya kuumizwa, kwa sababu walitoka wenyewe wakarudi kwenye kusanyiko. Lakini hata ukipigwa mzee kama wewe wa Dani, upigwe viboko na polisi, hata kazi uchungu, si umeaibishwa? Kwa hivyo ilikuwa ni aibu, wameaibishwa. Na tumeambiwa wale ambao wataaibishwa kwa sababu ya Yesu, heri hao. Wakaibishwa, wakapigwa viboko, wakaambiwa endeni na msirudi. Tunaambiwa wakarudi kwenye kikundi wakiwa huru. Mashtaka yamekwisha, hakuna mashtaka, wamejibu mashtaka, kesi imeisha. Na tunaambiwa walipofika wakasema heri sisi, ya kwamba kwa sababu ya hili neno, hili neno tumehesabiwa ya kwamba tunastahili kuadhibiwa kwa sababu ya hili neno, neno la uzima. Wakasema ni furaha gani? Wanashukuru Mungu ya kwamba hiyo aibu tumepata, tunashukuru Mungu tumeaibishwa, ya kwamba tumehesabika sisi tunastahili kuaibishwa kwa sababu ya hili neno. Nikimalizia, kuna ni kama swali liliulizwa, na ni swali ambayo ningetaka wewe ufikiri, nilifikiri ya kwamba we Gibson, wewe Wambane, ukishikwa leo wewe Wadan, upelekwe mahakamani ushtakiwe huyu mtu ni Mkristo. Tuseme sheria imesema hakuna Wakristo, watapata ushahidi wa kutosha uhukumiwe kifo. Twaseme yule atahukumiwa atapatikana na mashtaka la kuwa Mkristo ni kuuawa. Wanauliza, je, watapata ushahidi? Ama wataangalia jaji aseme huyu anaonekana huyu si Mkristo. Simu hizi huwa na kesi unasikia amesemekana ameiba, lakini mahakama inasema hana hatia. Hakuna nini? Ushahidi wa kutosha. Je, wewe uko na ushahidi wa kutosha? Je, mimi niko na ushahidi wa kutosha? Hati nikishtakiwa, ushahidi utatolewa mwingi mpaka hakimu akisimama ama jaji yule amesimama aseme hiyo inatosha. Huo ushahidi ambao uko tayari huyu anyongwe mara moja, huyu ushahidi umetosha. Hawa wakasema tumeonekana tunastahili kudhulumiwa kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo tukipatana na dhuluma, tuhesabu kwetu iwe furaha na kwetu uwe ni kitu cha kusimama na kueleza ya kwamba afadhali sisi ya kwamba tumedhulumiwa kwa sababu ya ukweli, tumedhulumiwa kwa sababu ya ushuhuda wetu. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana.
Amen.
Amen.